Si mimi niliwaambia, niliandikia kama msichana kengine barua. Dear sugar, kule sukari wa ngoro yakwa. Dear sugar. Sasa hii mambo nilitoa wapi? Sio mimi nilifikiria. Nilipewa pressure na my friends. Kwanza yule alipea pressure mimi zaidi, nilikuwa nimevaa kiatu yake. Sasa unajua ukikatana naye utaitishwa kiatu na mko kwa shule. Akaniuliza sasa, Harrison, nilikuwa nataka nikuulize swali moja. Tunakuanga na problem hapa na tashwishi. Nikamwambia tashwishi ya nini? Wewe unakuanga mwanaume ama mwanamke? He? Nikamwambia mimi ni mwanaume. Wakaniambia sasa tunaweza kuproof namna gani? Wakaniambia sisi tuna suspect you are a girl na ni vile hatukuambii. Nikamwambia mtu anajulikana namna gani si ni mwanaume? Wakaniambia lete girlfriend. Lete girlfriend. Ndiye atatuambia kama yeye ni mwanaume ama ni mwanamke. Sasa nikatoa jasho maana nilikuwa nimeokoka na ka Bible ya Gideons kalikuwa hapa. Kasikia jasho. Nilikataa, nikamwambia hakuna proof kama hiyo. In the name of Jesus I bind those things. Wakanipa pressure after 1 month. Kaambia lete kalamu niandike. Sasa walikuwa wamekaa hapa, mmoja hapa na mwingine hapa, wanafanya dictation, andika dear sugar. Mwingine anasema andika dear wangu wa moyo. Baada ya kujadiliana wakiwa wawili na mimi, tukaona sugar ni mzuri. Sasa mtu kama mimi kuita msichana wa wenyewe sukari, si sukari ni ya kukuliwa tu. Hapa hakuna kitu serious. Niliandika barua. Naambia wanafanya hata editing. Cancel hiyo, cancel hiyo. Alafu tukamaliza sasa tukaandika moja straightforward. Kabarua kadogo size hii. Nani alifanya niandike barua? Ya, shida ni kwamba wakati kililipuka, maana kililipuka. Hii msichana ni wa Christian Union. Na chairman wa Christian Union amekuwa mshirika wa hii kanisa siku nyingi. Ni ndio stories zingine sisemi. Maana wale walikuwa wako kwa ibada. Msichana wa Christian Union na mimi ni wa Christian Union na chairman ni wa Christian Union, lakini mimi ni wa Christian Union with bad friends. So jioni msichana akakuja akaniambia, Harrison, nikamwangalia, yeah? Nikaona ameshika ile barua yangu. Na wanafunzi wamejaa. Sote tunaelekea kule tulikuwa tunaishi. Akasema, hii barua ni wewe uliniandikia? Student hata wale walikuwa mbele wakarudi nyuma. Wakasema saga saga imeanza. Nakwambia nilihubiriwa na nikakubali kuhubiriwa. Na mimi nimeokoka. Msichana ananiambia utakubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Nasikia wengine wakiniambia okoka brother, okoka. Na nimeokoka. Mimi nilikuwa nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niliokoka nikiwa mdogo. Nilikuwa nimebatizwa tayari. Nilikuwa hata nimekula meza ya Bwana kadhaa. Lakini ile situation ilinishika. Lazima uconfess hauja. Ndio shida ikwishe. Kamwambia nitakubali. Ndio imemaliza shida na kalikuwa kanasoma barua loud. Dear sugar. Wow. Sasa shida iko hapa. Wakati nilianza kulipishwa hiyo aibu, nikalipa hiyo gharama ya aibu, marafiki wangu sikuwaona. Walikuwa wanachekea huko wakisalimiana hewani. Dear sugar. Na wewe kama marafiki umekataa kujiseparate na marafiki wabaya, wanakuharibia maisha, wanakuambia mke wako si mzuri. Nimewahi kuona hata marafiki wanaambia mtu ati mke wake amenona. Na wanafanya amwache for nothing. Mke wako hana akili, anamwacha. Kuna marafiki hata wanatafutia mtu mke. Kuna marafiki wanakuharibia watoto. Wanaita mtoto yako wanamwambia mambo mabaya. Unajua mama yenu hakuwa na akili. Si umeona hana akili? Mtoto anaangalia na kweli anasema kweli mama hakuwa na akili. Kana haribiwa hapo. Alafu mwenye kukaharibu anakuja unampikia chai. Mtoto anapitia hapo akijua hii huyu ndiye ameniambia mama hana akili. Unaona wanaangaliana na macho ya kujua usiambie mama.
Sasa hii mambo ni marafiki. Na kuna marafiki ukishikana nao watakwambia utoke kwako. Hivyo ndivyo tuliomba hapa asubuhi. Mliona kina mama hapa walishikana na watu wakafikiria ni marafiki, ndio waliwaambia waacha hiyo mzee ondoka kwake. Wakati waliondoka, niliuliza mmoja, sasa yule alikwambia uondoke amekusaidia kulea mtoto? Akaniambia hata hamuongeleshangi. Marafiki wanakuingiza kwa moto, alafu ukisomeka wanaenda other businesses, biashara ingine. Angalia Psalms chapter 1, Zaburi sura ya kwanza. Uliza yule aliye karibu na wewe, marafiki wako ni nani? Na nitakuonyesha wewe ni nani. Kuna marafiki kazi yao ni kukula vitu yako. Kwanza hii marafiki wa kukusifu wanakuambia nakuambia uliumbwa. Nani hakuumbwa? Sasa wakikwambia hivi unaanza kujisikia. Wanakuambia hata hiyo meno yako na shidangwa. Ni ulifanya namna gani iwe laini moja? Alafu wanakuambia na ukisimahero unajua watu wanasikianga kama dunia imebadilika. Sasa unajua akikwambia hivyo, akikusifu, akikuitisha pesa hautajua. Anakuambia hata hakuitishi direct, anakuambia baada ya sifa na vile umesheka, anaona unasheka hivi mpaka anaona vile unasheka, umekunywa hiyo sifa yote, ukijifanya kama Mungu kadogo unakunywa sifa, na sifa ni za Bwana peke yake. Unakunywa sifa hapo kama uji. Halafu anakuambia he, na ukiona hapa ninakushekesha ile shida niko naye, unamwambia gani hiyo? Unajua baada ya kusifu Mungu huwa tunataka na yeye afanye nini? Akuje alete vitu. Sijui mnafanya, mnataka kuniambia mnafanya nini? Hiyo kurukaruka yote mmerukaruka hapa mpaka mkafanya kelele mpaka masikio yangu ikasikia kama inapasuka. Ni bure. We ni bure. Hata kuna wengine tukimaliza wamesema Mungu sasa nibariki. Sasa unikumbuke. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ingieni kwenye nyua zake na sifa. Mumusifu, alafu mumwambie mnataka nini. Hata dunia iko hivyo. Ukienda usifu watu wale wakubwa duniani, next unawaambia barabara hii tunataka lami. Na wanakuambia hii itawekwa lini? Baada ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya kusifiwa na your friend anakuitisha 20,000. Hata ukisipeana mtu hasikiangi, maana umekula sifa, umenona, hata husikii kitu. Jihadhari na these friends wanakusifu. Wadada, wasichana, nataka niwaambie wanawake wengi wamepoteza utakatifu wao mikononi mwa sifa. Unaweza kukubali namna gani mwanaume akusifu wiki mbili? Miguu yako ni kama imeshongwa kama ile ya Farao wewe. Halafu unamwambia wacha nikuambie, uso yako inamulika kama nyota. Sasa yeye maneno si mazuri. Ukitembea hivi ile grace uko naye yani tetemesha. Next utalala kwake wewe. Utaspendi kwake kwa sababu ya sifa. Sifa ni kila. Na ndio Biblia inasema sifa na utukufu ni za nani? Because many people who have lost their way, it was after place. Na Wakikuyu tunasema methali moja, tunasema kogano ya sifa ni kukupoteza. Ukiona watu wameanza kukusifu sana, umeshika njia ya kuondoka kwa njia na uko speed, umelost. Kuna siku nilirudi Rivers. Mimi nilikuwa kwa shule najulikana kwa kukimbia mbio za Rivers. Tulikuwa tunashindana mbio za Bere na za Rivers. Sasa mimi nilikuwa najulikana, nilikuwa maarufu ya mbio ya Rivers. Sasa siku moja nikirudi Rivers sana tukipractice, maana mashindano ilikuwa kama kesho kutwa. Tukipractice, vijana wakaanza kunipigia makofi. Wakapiga makofi na mimi nikaongeza speed. Kumbe pale chini kuna wasichana wengi wamekaa, na nimeenda street kuwapima. Nilisikia nimegusa vitu nikajiona hewani. Wanawake wanapiga duru. Wengine wanasema shetani ashindwe, na ni mimi. Ndio niliona nikauliza hao vijana, Kabisa mnaweza kunipigia makofi na nimeelekea kwa wamama. Wakaniambia tuliona ni huko unaelekea ndio tulikuwa tunakupigia makofi. Hii sifa. We, kuna watoto wamezaliwa baada ya sifa. Sifa tu. Kuna wanawake wamekunywa pombe. Sifa. Kuna wanaume wako hapa wamepoteza kazi baada ya sifa. Sifa ni hatari. Na kuna marafiki kazi yao ni kukusifu. Hata ukipiga mtu kofi unapewa sifa. Wacha nikwambie hiyo kofi itatusaidia. Itatusaidia na njia gani? Niliona mwanamke mwingine ametukanana kwa plot, akatukanana, nikaona madamu mwingine wa kanisa nikajua atamwambia wache. Alipokuja alisema watengeneze. Wametuchezea siku nyingi, waambie. Anawaita mambo mabaya. Huyo anasema ndio, waambie. Naye huyo anaongeza matusi baada ya rafiki yake kumwakisha moto. So kesi ikaenda kwa chifu. Alipelekwa kwa chifu kwa sababu ya ile matusi alikuwa anatusiana ni mabaya. Rafiki yake alienda kwa kanisa siku ya kesi. Nilikuwa nashindwa, mama fulani ako wapi? Na ni yeye alikuwa anaweka huyu nguvu atukanane. Na aliporudi nilimsalimia nikamwambia Bwana asifiwe. Hapa Dandora tu, Bwana asifiwe. Na rafiki yako alikuwa kwa kesi. Akaniambia nilijua lakini ni yeye alitukanana sio mimi. These are the things. So who are your friends?